Hata usahaulifu ni pepo. Muombe Mungu aliondoe. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Unatembea kilomita 10 na begi mgongoni kwenda kazini. Unafika pale kazini, unagundua funguo za ofisi umezisahau nyumbani. Unarudi nyumbani ukiwa na hasira na unaamua kuacha begi kwenye mlango wa ofisi. Unapofika nyumbani, unagundua huna funguo za mlango wa nyumba yako na unakumbuka zipo ndani ya begi uliloliacha ofisini. Unaporudi ofisini kuchukua funguo, unaamua kubeba begi lenye funguo unarudi nalo nyumbani. Ulipotoa funguo za mlango wa nyumba kwenye begi, ndipo unagundua kumbe funguo za ofisi pia ziko kwenye begi lako. Unaingia dukani, unanunua vitu, halafu unaviacha hapo hapo na wakati umevitolea pesa. Hilo ni pepo likemee. Kila ukikutana na rafiki zako unawasahau, hadi wakukumbushe, anakuchangamkia, unaumiza akili. Hivi huyu mtu tulionana wapi? Kumbe pepo halitaki ndugu. Unaingia kwenye daladala unajua kabisa bila chencha konda hufiki unakokwenda. Halafu unaisahau. Unapewa appointment na kukumbuka siku baada ya appointment, ili pepo likugombanishe na jamaa zako. Unabadilisha password kila siku kwa sababu una kichwa kigumu kuelewa na chepesi kusahau kwa sababu pepo limekuona chenga tu. Unajitahidi kuingiza jambo jipya kila siku kichwani na kusahau matano unayoyajua. Unamaliza PhD ukiwa mjinga zaidi ulivyokwenda shule. Unapiga story time na mwenzako, mara simu inaita ghafla unapokea. Ukimaliza unasahau ulikuwa unaongea nini na rafiki yako na yeye pia kaisha sahau. Hapo pepo lilitaka kuwavurugia usemi. Wanao wanakuagiza baba ukirudi njoo na pipi, unakubali na hela unayo. Ukifika nyumbani unakumbuka aya nimesahau. Kumbe pepo lilikutega ufike nyumbani ukamatike kwenye dhambi ya uongo, uende motoni. Maana lazima utawadanganya tu watoto. Umekesha unasoma. Kesho siku ya mtihani, unafika darasani kumbe pepa ilipigwa asubuhi. Halafu ni pepa ya taifa. Pepo hili halina huruma, kwa nini wewe kulihurumia? Unashika noti ya 10,000. Unaanza kuichana na wala hushtuki. Unaposhtuka unakuta ndoo unamalizia kipande cha mwisho huku pepo halina mbavu. Usikubali kuteswa na takataka. Pepo ni takataka. Unahutubia kikao kikubwa. Watu wanakushangilia ukidhani unashusha point. Kumbe ulisahau kufunga zipu udhalilike pepo lifurahi. Simama ulishughulikie maana umepewa mamlaka. Umenunua nyama hadi inaungua jikoni, wewe huna habari ili mumeo arudi akutwange. Mbona maharage huunguzagi? Pepo la kusahau hadi nyama likemee. Uko ofisini, unatafuta kalamu, unapangua kila kitu hadi chini ya kapeti kumbe kalamu umeishika mkononi. Ili pepo la usahulifu likuaminishe kwamba wewe ni mjinga. Kemea ndugu yangu. Umekadunduliza kapesa ukanunua ka flat screen. Usiku mnasahau kufunga milango ya nyumba, mnalala usingizi wa pono. Unaamka asubuhi unakuta flat screen imekombwa unatamani kujiua. Pepo la usahulifu linajihesabia ushindi tu. Mwalimu kafundisha vizuri. Unaulizwa swali rahisi unakosa jibu. Mwalimu anakutukana. Muone kwanza. Kichwa kikubwa, macho makubwa. Akili nukta. Wanafunzi wenzako wanakucheka. Unarusha ngumi kumkunja mwalimu na fukuza shule. Pepo linajihesabia ushindi. Amka mwanangu umuombe Mungu. Usilale usingizi, hilo pepo ulilonalo ni kubwa sana. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Uongozi wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi mkabala na hospitali ya Rufaa ya Temeke Dar es Salaam unawatangazia umma nafasi za masomo kwa muhula mpya wa Septemba 2020 2021 kwa kozi za ufamasia, yani pharmaceutical science, na utabibu, yani clinical medicine, katika ngazi za certificate na diploma. Sifa za kujiunga na ufamasia, yani pharmaceutical science, katika ngazi ya certificate na diploma ni ufaulu wa kuanzia alama D4 katika masomo ya kidato cha 4, ikiwemo ufaulu kwenye masomo ya kemia na biolojia. Kwa utabibu, yani clinical medicine, katika ngazi ya certificate na diploma ni ufaulu wa kuanzia alama D4 katika masomo ya kidato cha 4, ikiwemo ufaulu kwenye masomo ya fizikia na kemia na biolojia. Chuo cha Padre Pio kina walimu bora na wa kutosha, vifaa vya kisasa, maabara ya kisasa, maktaba ya kisasa na huduma bora za hostel zinapatikana. Ada za Padre Pio ni nafuu sana. Kwa kozi ya ufamasia ada ni 1,600,000 tu, zinalipwa kwa awamu. Fomu zinapatikana chuoni Padre Pio College mkabala na hospitali ya Rufaa ya Temeke, Dar es Salaam. Kama uko Morogoro, fika Padre Pio Catholic Secondary School iliyopo Kihonda uchukue fomu yako. Pia unaweza kufanya maombi moja kwa moja kupitia tovuti yetu www.pcohas.ac.tz. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu Padre Pio College kwa namba 0757743547 au 0717682586 au 0714592621. Padre Pio College of Health and Allied Science. Health Mind in a Health Body.
Imekufikia kwa udhamini wa Asam Oil, wauzaji wa petroli na diesel. Sheli zao ziko Songea, Kisemvule, Korogwe na Dar es Salaam Tanzania. Lakini pia wanatoa huduma ya usafirishaji wa petroli na diesel nchi nzima na kuuza vilainishi vya aina zote za magari na pikipiki. Tumia huduma za Asam Oil wapate nguvu zaidi kudhamini kazi zetu, ili jamii iendelee kukombolewa kifikra, kwa sababu maisha ni kutafuta na si kutafutana. Wapigie basi kwa namba hii. Anza na alama kujumlisha 255 774 66 66 66 au wacheki Instagram @asamoil.co.limited na email yao ni info@asamoil.co.tz. Save oil, save the future.